Juu ya Yakobo. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu mwenye nguvu na uwezo. Tunakushukuru Mungu kwa neema na kwa baraka zako zenye utele. Asante Mungu wa milele kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu tunaiendea ya neno lako ili kusikia neno litokalo kwako. Ninakushukuru pia kwa ajili ya jumbe mbalimbali na watumishi wako ambao wamesimama somo lile la asubuhi, vipindi vya kusifu na kuabudu, kiongozi wetu wa ibada, katibu, wazee wa zamu waliosimama katika nafasi zao, walimu wa watoto, kila eneo ambalo Bwana watumishi wako wamefanya, kanisa lako kwa ajili ya kusifu, kwa ajili ya kuabudu, kwa ajili ya kutolea. Bwana ukazidi kuwabariki na ukazidi kuwainua kwa jina la Yesu. Pamoja na hayo yote, lakini bado tuko chini ya mkono wako ulio hodari, ili Mungu kujifunza maneno yako ya uzima sasa, ili Bwana yakupatie uzima na ujasiri wa kutosha kama neno lako linavyosema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na tunaamini ya kwamba Bwana, wakati huu ambao ni wako, sema nasi na sisi tuko tayari kusikia kutoka kwako, na mimi pia ukanitumie kama chombo, kama bomba kwa ajili ya kupitisha maneno yako yenye uhai kwa watu wako. Katika jina la Yesu tunaomba Mungu na kuamini, amen. Uchawi juu ya Yakobo. Nikizungumza neno hili uchawi huwa linajulikana sana, lakini nimeanza na hapana. Haleluya! Hapana haimaanishi kwamba uchawi haupo. Uchawi upo, maana hata Biblia inatueleza ya kwamba uchawi upo, na wako watu ambao waliohangaisha maisha ya watu, wako wazee, wako wamama waliohangaisha. Na zamani hizo wanawake ndio walikuwa wachawi wengi zaidi kuliko wanaume. Na wanawake kipindi hicho kwenye eneo hilo walikuwa wana roho mbaya zaidi. Kwa hiyo wakiwa wachawi walikuwa wanaua bila huruma. Ndio maana likapitishwa neno kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi, kwa sababu akiloga huwa analoga kweli kweli, analoga hata mpaka mtoto wake wa kuzaa. Mwanamke mchawi alikuwa haruhusiwi kuishi zama hizo. Ukimuona ilibidi upige rungu, kama Wasukuma walivyokuwa wanapiga rungu wachawi. Ndivyo hivyo neno la Mungu lilikuwa limeagiza kwamba huyu mwanamke ukishamuona mchawi. Je, wanaume walikuwepo au hawakuwepo? Walikuwepo, lakini wanaume wakati mwingine wana huruma, ila waliokuwa wengi wanaoshika tende ya kununua uchawi walikuwa ni wanawake. Ndiyo maana maandiko yakasema ya kwamba usimwache mwanamke mchawi kuishi. Sasa mimi hapa na cancel kitu kimoja, nasema kwamba hapana uchawi juu ya Yakobo. Nikizungumza habari ya juu ya Yakobo, nazungumza habari ya juu ya watumishi wa Mungu. Haleluya! Na watumishi wa Mungu ni wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ya kwamba watu hawa waliomwamini Yesu, watu hawa waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hawa hawalogeki. Haleluya, hawalogeki.
Amina.
Maana ndani mwao yuko mfalme wa wafalme anayeishi ndani mwao. Haleluya. Ambaye wewe ukiwa huna shida unamuona ya kwamba huyu ni tumaini, unamuona ya kwamba huyu ni rehema, unamuona huyu kwamba huyu ni Elisha. Lakini unapokuwa na jambo lililo ovu au lililo baya la kichawi, ili kurusha mashambulizi au kumloga Hawaonekani, anayeonekana ni Kristo. Haleluya. Paulo akasema kwamba si mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo aliye ndani yangu ndiyo anayeishi. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, wewe sehemu ya wachawi hawawezi kukuloga, hawawezi kukaribia, hawawezi kuharibu kazi zako, hawawezi kuharibu biashara yako. Kwenye kitabu cha Hesabu sura 23 utasoma kuanzia mstari wa 20 na 23. Hesabu sura 23 mstari wa 20 na 23. Maandiko yanasema hivi, Balaamu alilazimishwa kutangaza, tazama nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Alipoambiwa Balaamu, walaani hawa wana wa Israeli, jeshi la Mungu, watumishi wa Mungu, akainuka mtu ambaye anataka walaaniwe hawa watu. Maandiko yanasema kwamba na yeye alikubali kwa ajili ya kuwalaani, akaenda kwa sababu ya vile vitu alivyokuwa navyo. Alipoenda akafika kwenye uwanda fulani, aliuangalia kwenye bonde ambalo limependeza, akawaona wana wa Mungu, akawaona Waisraeli wakiwa wamesimama, wakiwa wanaendelea na shughuli zao, wakiwa wanaendelea kufurahi. Balaamu alienda kwa kusudi la kuwalaani, lakini kinywa chake kilibadilishwa maneno na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Baada ya kulaani alikuwa anabariki. Haleluya! Baada hapo nguvu ya Mungu ikamkamata, naye akasema, nami siwezi kulitangua. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Soma kwenye kitabu cha Hesabu. Maana yake ni nini? Ni kwamba Israeli anamwakilisha nani? Analiwakilisha kanisa la Mungu. Lakini tutamwangalia Yesu. Yesu ana historia ya kulogeka, lakini wako mitume waliologeka, wako manabii wakati mwingine waliogopa, lakini Yesu hakuogopa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu Yesu ndiye yuko ndani mwetu, na huyu Yesu ndiye ambaye tunayemwamini, tunayemtukuza, tunayemwabudu, na huyu ndiye ambaye ametupatia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Wakolosai 3 mstari wa 3 maandiko yanasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma hapo utaona jinsi ambavyo Mungu anatubariki baraka zote za roho. Aliyebarikiwa huwa halogeki. Wako Wakristo ambao wako hapa Zanzibar, wanapoingia hasara ya biashara au kwenye kazi pakaleta matatizo, hawaendi kumwangalia Mungu, wanaanza kufikiri miungu ya mababu zao, kwamba hiyo miungu ya mababu zao imewafuata mjini ili kuharibu kazi ya mikono yao. Lakini hapo bado wanasahau ya kwamba hawa watu wameokoka na Yesu yuko ndani mwao. Haleluya! Yesu akiwa yuko ndani mwako. Jumapili iliyopita nilizungumza habari ya kulisoma neno, kuishi katika neno, ili neno la Mungu hilo linapokuwa ndani mwako, Yesu Kristo yeye mwenyewe ni neno. Kwa hiyo unaposhiba neno ni kwamba umemshiba Kristo. Haleluya! Yesu Kristo anaonekana ndani mwako. Kwa hiyo wewe ambaye tayari una neno na wiki hii umeitumia vizuri kwa ajili ya neno, hatua ambayo inayokupeleka ni kwamba huogopi tena. Yaani unatakiwa usiogope nguvu za kichawi, usiogope nguvu za kishirikina, usiogope maroho ya mababu, usiogope maroho ya ukoo, kana kwamba hali unayoipitia wao ndio wanaosababisha upitie. Wewe unatakiwa udharau hizo nguvu, uzikanyage hizo nguvu, wala usiziwaze tena. Wewe waza habari ya ufalme wa Mungu na mafanikio, maana umebarikiwa kwa baraka zote na Bwana Yesu. Huyu pamoja kwamba ameokoka, ila matendo yake yako kinyume na mtu aliyeokoka. Na kwa sababu hiyo roho hizo za mababu zinakutesa. Na kama hizo roho zinakutesa na unataka uishi maisha matakatifu lakini huwezi, leo unapewa fursa ya kwamba Mungu anataka aanze upya na maisha yako, ili akupe mamlaka yenye nguvu dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya mapepo, dhidi ya majini, dhidi ya nguvu za kichawi. Hata kama Unayemjua na yule bibi unayemjua kule kijijini anakumulika kwenye kioo ili achukue fedha zako, hatazichukua tena. Lakini imani yako ikiwa na wasiwasi, zitachukuliwa hizo hela. Imani yako ikiwa na wasiwasi, ikiwa inayumba na ukawa na mashaka, ukawa na hofu dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya nguvu za kichawi kwenye ukoo wako, kwenye ukabila wako, mjini hapa hutafanikiwa. Lazima umjue Yesu aliye ndani yako. Haleluya. Lazima umjue Yesu aliye ndani mwako. Vijana mnisikilize, lazima mumjue Yesu aliye ndani mwenu. Msifikiri nguvu za huko ndio zinasababisha msipate kazi, biashara yenu isiende vizuri. Hapana. Karibieni Mungu, shetani na nguvu zake zitawakimbia. Haleluya. Haleluya. Karibieni Mungu, tafuteni Mungu na nguvu zake, na nguvu zote za shetani zitageuka nyuma zikimbie, na nyinyi muweze kuwa huru. Wako watu walioambiwa na mababu na mabibi, wako watu walioambiwa na mashangazi yao walipokuwa wamekosa, kaambia wewe utaolewa, maisha yako yatakuwa hivi hivi, uolewi tena, wewe hutaoa, wewe hutazaa. Neno hilo lisiwe ni wimbo kwenye maisha yako. Aliyeokolewa ameokolewa kweli kweli. Haleluya. Aliyekombolewa amekombolewa kweli kweli. Yesu hajaja kumwokoa mwanadamu pale nusu. Yesu amekuja kumwokoa mwanadamu kamili. Na kwamba mwanadamu kamili ni ili amtenganishe na nguvu za giza, amtenganishe na nguvu za mapepo, amtenganishe na nguvu za majini, amtenganishe na mikataba ya ukoo. Mimi nilipookoka nilitenganishwa na mapepo, nilitenganishwa na nguvu za ukoo. Sio mtu yule tena wa kwenda kubabaika na nguvu za ukoo. Sio mtu yule tena wa kutoa na kufanya ibada za wafu. Nimeokolewa na Yesu, ibada zangu ni ibada zenye uhai. Haleluya. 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 Kwa hiyo hata nyumbani wanaponipigia simu wakaanza kunishirikisha ya kwamba mtu amekufa tarehe fulani, tunatakiwa tufanye ibada, ninawaambia hiyo ni ibada yenu, hainihusu mimi. Mimi nimeokolewa, nafanya ibada iliyo hai, na ibada ni kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo angalia kwamba unapokuwa umeamini, unakuwa umemwamini Yesu Kristo, usichotwe tena na nguvu za giza. Unapochotwa na ibada za mizimu za huko majumbani, unatoa fedha yako inaenda kukamilisha ibada, na wewe unavutwa nyuma. Unamruhusu shetani anaingia na haribu maisha yako mjini. Siku zako za mjini zimefika, unaondoka, unarudi kijijini, umefanana wa kijijini. Wanalia njaa na wanalia njaa, hawana nguo ya kuvaa na wewe huna. Kwenda kwako mjini ni bure. Haleluya! Kwenda mjini maana yake ni kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda mjini, nitatafuta, nitafanya kazi kwa mikono, nitamwabudu Yesu. Yesu wangu ndiye ananifanya niwe na ibada kamili. Haleluya! Unapookoka unatenganishwa na maroho ya mababu na mabibi na ibada za ukoo. Lakini mko hapa mnatoa fedha zinaenda kufanya ibada huko majumbani. Wanasema hakuna kuku mweusi, na unatoa kuku mweusi. Nguvu za kichawi zimewakamata, nguvu za kishirikina zimewakamata. Hata wengine wamebadilishwa sura, sio zenu. Kila siku nakuwa na sura ya gumegume, una hasira isiyoisha. Utazania ni hasira ambayo ni ya kawaida, lakini si ya kawaida. Ni nguvu za ukoo zinakufuatilia na wewe unashindwa kuelewa ya kwamba mimi ni mtu mwingine. Kama kuokoka hakuna raha. Kama wewe huoni raha kwenye kuokoka, kama wewe huoni raha kwenye wokovu, wokovu wako ni wa shida na una matatizo unayoyaficha na hutapata msaada. Msaada uko kwenye neno la Mungu. Haleluya. Msaada uko kwenye neno la nini? Ili kuondokana na hizo roho za kichawi, hizo roho za hofu ambazo umejengewa ndani mwako.
Lazima ujue mamlaka ulionayo na mahali ulipo na mtu anayeishi ndani yako ya kwamba yeye halogeki. Yesu halogeki, wanaomwamini Yesu hawalogeki, watumishi wa Mungu hawalogeki. Wanapoenda kwenye kijiji chochote wanakuwa wazima, wanaenda salama, wanarudi salama. Wanaoenda alafu asubuhi wanajikuta wamelala barabarani, au asubuhi wanajikuta kwa juu ya kimkuyu, walikuwa ni watumishi lakini wameshakengeuka, wako kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana ule ushirikina uliwapata. Lakini kama uko na Yesu, hakuna baba wala mjomba wala shangazi anayeweza kupitisha pepo lake wala jini lake likakupata wewe uliokoka. Nilipoenda siku moja Sumbawanga, nikaenda nikafundisha kwenye chuo kimoja cha wachungaji. Nilipoenda kufundisha siku ya kwanza, na kesho ndo namalizia. Nafundisha pale, nilikuwa na rafiki yangu, nikamwambia keni hapa ninawaona wako wachungaji lakini wako wengine sio wachungaji. Wako wengine ambao ni wachawi. Usiku wakawa wananijia. Baadaye wakageuka wakawa nyoka. Nikafanya pap, likaja bonge la fimbo rungu, nikawaponda ponda vichwa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa hawa watatu, nikawatandika kisawa sawa kwenye ulimwengu huo huo walioujia, na mimi nikawapandia huko huko, maana Bwana wangu Yesu Kristo alinionyesha wakati wanaondoka na wakati wanajipanga kuja mahali ambapo nilipolala, wananilenga, lakini Yesu akaniambia habari zao. Nikaona waangalie na waenjoy. Walipokuja, walipofika karibu, wakageuka wakawa nyoka, mijoka mikubwa. Nikiangalia hivi, sasa nitawapiga na nini? Nikafanya mkono hivi, nikaja ni fimbo top, nikawatandika. Yaani kivichwa vyao, yaani mimi nilikuwa napiga kwenye vichwa na hawakuwa hai. Asubuhi nilipoenda kwenye kile chuo, nikiwaangalia wale ambao nilikuwa na wahisi, walikuwa hawana uwezo wa kuniangalia, walikuwa wanaangalia chini. Mchawi haji kukulisha sumu, anakujia kwenye ulimwengu wa giza. Kama wewe kwenye ulimwengu wa kiroho umepoteza mawasiliano, nataka nikwambie unaliwa. Wanakula nyama yako. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba uko kwenye ulimwengu wa kiroho, na ulimwengu wa kiroho ni Yesu, kumwamini na kumpokea na kujikita kwenye maombi, ili Bwana aweze kukufunulia mambo ambayo hajawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapokuja wewe unawajua, lakini unaweza ukasimama hivi mpaka ukaandikwa lichata hapa mgongoni, alafu wewe unaamka asubuhi unaangalia nini nini, unapiga kwenye kioo hivi unaliona lichata hivi fulani, sijui la chui, sijui lichata fulani, mpaka wanakuchora, wanachezea mwili wako. Usiache kuomba, soma neno la Mungu, omba mbele za Mungu, tafakari ukuu wa Mungu, amini ya kwamba aliye ndani mwako ni mkubwa na ni mlinzi. Haleluya. Yesu ndio ana ruhusa ya kuandika chata, maana hii ni hekalu lake. Sio hekalu la mapepo, sio hekalu la majini wala la wachawi kuchezea mwili wako na kuandika chata. Mara nyingine wanakukalia wakati usiku unalala, una furaha, una amani ya kutosha. Unaamka asubuhi huna amani ya kutosha, washakukalia. Wenzako wamefanya benchi, wameenda kukaa kikao chao Makunduchi, wamebeba benchi ambayo ndio wewe benchi. Maana lazima nao wanakaa wanazunguka hivi, wanakaa kwenye benchi, umebebwa kama benchi, unakaa unakaa, asubuhi unaamka huna amani. Ukiangalia mwili ukifanya Usiku ulikuwa unaomba, ulikuwa umeanguka labda wakati unaenda chooni, hujaamka, umelala tena siku hiyo ndio umelala usingizi mzito, na ndio alikuwa anakukalia. Ukimwangalia mtu hivi haeleweki hivi, huyu ndiye au siye? Benchi. Lazima ukatae kuwa benchi la wachawi. Lazima ukatae kuwa kiti cha wachawi. Na kuna mtu jirani yako anakuchezea kila siku, lakini ili asikuchezee, badilika. Amua kusimama katika imani, amua kusimama katika wokovu, amua kuoa muombaji, amua kusoma neno na kulitafakari neno lake. Simama imara, uangalie wewe utakuwa benchi. Ningekuja mama nani, lakini nimechoka, mgongo haufai. Washakukalia, washakula nyama za watu. Wewe ndio ulikuwa benchi. Una bahati hujaliwa, umefanyika tu benchi. Lakini kuna siku nyingine ilo benchi watataka kubadilisha. Wakitaka kubadilisha watukula wewe nyama. Unaamka asubuhi mtu anakuamsha hivi hueleweki. Sisi tutakuja, Bwana ametoa, Bwana ametwaa. Kumbe uko Bumbwisudi unalima shamba la nani la mahindi. Wako wachawi, wachawi wa Zanzibar hawalimi. Wanakulimisha wewe. Alafu wewe tu kila siku unaamka umechoka, kila siku unaamka hujielewi, kila siku yaani unaona tafrani tu. Bado hugundui tu kwamba kuna nini. Yaani uko na Yesu leo unaamka umechoka. Mgongo umekaliwa umechoka. Wakati una mwingine unaamka mabega, mikono hii haifai. Wamekubebesha wanga. Bebesha nyama zetu. Unatembea usiku. Wewe unaota, nimeota nimebeba mzigo mkubwa. Walikuwa nakubebesha kwa sababu hujui mamlaka ulio nayo. Ukitambua mamlaka ulio nayo hawatakubebesha, wala hutakuwa punda wao, wala hutakuwa benchi lao. Amua. Wokovu ni maamuzi. Hata kama kuna vitu vinakusumbua, lakini endelea kwa ajili ya kuwa na Yesu Kristo, maana wokovu ni maamuzi, na Mungu ataleta maamuzi ya kuzishinda zile ambazo changamoto zilizo katika maisha yako. Tena mimi niende mkoani, niende wapi? Niogope nguvu za kichawi? Najua zipo. Hata kipindi hichi nimeenda kwenye msiba Wamweti, kuna kimoja hicho ambacho ni maarufu, kikaja, jamani, Baba Bless, ananikumbatia. Nikamwambia hamna shida, nikiacha si atajua. Nikamwambia hamna shida, hujambo. Huku moyoni nasema linakurudia la kwako hapa, chuma cha reli hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaondoka mimi ni mzima wa afya mpaka leo niko mbele yenu hivi mnavyoniona. Lakini walikuja, walijaribu mpaka hata kunisalimia kwa kunikumbatia kana kwamba hatujaonana muda mrefu. Na hayo si kwamba nimeenda na familia yangu na mke wangu, ndio waliokuja wakakosa mlango wa kuingia. Wanaitwa akina Flore, sijui akina nani. Nani? Tumekosa nini? Mbona sioni mlango? Naona ukuta, tunaona mlango. Hivi mimi ndio niliokuamsha eh? Mke wangu tulikuwa tumelala hivi. Hapa kuna dirisha, alafu kutoka hapa kuna mlango. Wanasema na sauti zao kabisa. Yaani Mungu anakupa mpaka na sauti ya mtu. Unajua hii ni sauti ya Clara hii. Yaani unajua kabisa bwana, hii sauti kabisa. Hii ni sauti kabisa ya baraka hii. Yaani jinsi unavyojua sauti ya baraka ndio inakuja hapo inasema kwamba mbona mlango hamna? Sioni, napapasa, napapasa, sioni. Azungukia upande huu, anazunguka hamna. Yaani nasikia hivi kwenye masikio, namwambia unaona wana wao huko. Mama alisikia. Aliwasikia. Maana vijijini kule si wanakujua. Ukija wanakujaribu. Kwa hiyo akikujaribu wanakuja kesho uamke tumbo linauma, uamke kiuno kinauma, yani wanataka wajaribu.
Akijaribu akiweza, sio kwamba wanatania wanakuacha kwamba walikuwa wanakutania. Wanafanya kweli. Nikasema hapa hamna shida. Haleluya. Haleluya. Yohana 3:8. Yohana 3 mstari ule wa 8 waraka. Imesema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yesu amedhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Na Yesu amekudhihirisha wewe ili uzivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Kwa hiyo Mungu amekupatia mamlaka ya kuzivunja kazi za shetani. Na kuzivunja kazi za shetani ni wachawi, kuzivunja kazi za shetani ni wanga, kuzivunja kazi za shetani ni yale mambo yote ambayo yanasababisha usifanikiwe kwenye maisha yako, au watoto wako wasifanikiwe, au rafiki zako wasifanikiwe. Wewe Bwana amekudhihirisha juu ya falme na mamlaka kwa kusudi la kuzivunja hizo kazi zisifanikiwe kuwatesa wanadamu. Kwako kwanza mwenyewe binafsi, lakini pia kwa watoto, lakini pia kwa rafiki zako, kwa watu waliookoka na watu wasiookoka. Wewe umepewa mamlaka ya kuwapa uhuru. Roho wa Bwana, Yesu akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta. Haleluya. Amenitia nini? Mafuta. Kwa kusudi nini? Kuwatangazia nini? Wafungwa kufunguliwa kwao, kuwatoa walioko wapi? Vifungoni, lakini na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Wewe Roho wa Bwana yu juu yako. Bwana amekuweka ili uwatoe watu walioko magerezani kwa kuwahubiria Injili. Uwatoe walioko magerezani waliofungwa na magonjwa, uwatoe walioko magerezani waliofungwa na ufahamu, uwatoe walioko magerezani ambao hawajui mahali pa kwenda. Wewe unaonyesha njia ya kwenda, na njia ya kwenda ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sema amen. Maana nafundisha neno, wengine wameshika tama, nafundisha neno, wengine wanaangalia hivi, si ndio wameshafika kule, wameona matunguli ya baba na babu yanavyofukuta. Bado mnazifikiria nguvu za giza kwenye majumba yenu. Na kama umekuja na hirizi utafanikiwa. Utarudi, utapanda boti hapo au jahazi. Kama umekuja na hirizi na uko nalo hapa kanisani, litageuka kuwa mwimbo wako. Lakini leo ni sababu ya kuliacha hilo hirizi.
Amen.
Hufanikiwi. Shetani hata siku moja hana ofisi. Mshakuona ana ofisi nzuri ya kupendeza inayolimcha Mungu? Umeona waganga wa kienyeji wana mahali pazuri. Ukienda kule kwenye vijumba vyao wanakuombea, wanakupa hirizi ufanikiwe mjini. Wao wameshindwa kuja mjini. Kwa hiyo umedanganywa na umedanganyika. Umepewa mahirizi uje mjini ufanikiwe, alafu umeokoka. Hutafanikiwa, utapata laana juu ya laana. Amua leo kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu ndio awe hirizi yako. Roho Mtakatifu awe ndio kinga yako. Na hapo utapenya kwenye visiwa hivi vya Zanzibar. Hapa Zanzibar kuna majini yananyonya damu. Kuna majini ambayo ni binadamu. Unatembea hivi unakutana na kamwanamke kazuri kweli kweli, kajamaa kazuri kweli kweli, lakini ni kajini, lakini wewe hujui. Hako kajini hako kanakunywa juisi na ukikanunulia soda kanakunywa, lakini ni kajini. Utajuaje na utaepushwaje na hayo majini? Lazima muamini Yesu, uwe na jicho la rohoni. Lakini ukiambatana na vihirizi ulivyokuja navyo, utakuwa pati na hivyo vijini na vitakunyongea baharini. Ndio maana watu wengi sana wanakufa baharini. Mnamalizana baharini, ufukweni mnakogelea ogeleaga huko. Ndio mnamalizana huko huko. Alikuwa anaogelea hapa, nani? Tumekuja watatu lakini alikuwa anaogelea hapa, ushaondoka. Kumbe tayari alikuwa na upati na nani? Na kajini. Yeye anajua niko na mwanamke safi na binti safi, lakini ni jini.
Zanzibar tunakuwa tuko salama kwa sababu ya Yesu. Haleluya. Zanzibar tunakuwa tuko salama kwa sababu ya Kristo. Elewa vizuri. Kwenye Wagalatia 3 mstari wa 13. Mimi nasoma vipengele vifupi. Mstari wa 13 na 14 utasoma hapo. Lakini maandiko yanasema kwamba ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu. Haleluya. Mungu ametubarikia baraka. Nasema hizi baraka ninazozizungumza hapa za Yesu Kristo kutubariki kwa baraka zote, na baraka ambazo Mungu amembariki Ibrahimu baraka zote hizo, baraka ambazo chanzo chake ni Mungu. Mjomba wako mchawi hawezi kukuloga ukiwa hapa mjini, kama Mungu ameamua kukubariki. Kama uko kwa Yesu hulogeki. Na naelewa ufanyeje? Hulogeki. Haleluya. Kwa sababu Yesu mwenyewe alituokoa kwenye laana ya Torati. Simwache mwanamke kuishi. Kulikuwa kuna laana ya Torati. Lakini Yesu ametubariki kwa baraka tele za rohoni na za wapi? Na za mwilini. Akasema ufanikiwe kama roho yako inayofanyaje? Inayofanikiwa. Na maombi ya Yesu yanasema ubarikiwe mara 100 hapa na kisha mara 100 kwenye ule ulimwengu mwingine. Zamani ukiwa na iPad kama hii watu wanasema anasa. Lakini iPad unayoiona hapa, kama huna kuanzia 800,000 huipati iPad. Lakini ukinunua hii, watu wa zamani wanasema anasa zimeanza. Sasa shida moja, dunia haiendi, hairudi nyuma, isipokuwa inasonga mbele. Kesho kutwa nao utahitaji hii. Ndio maana sasa hivi kuna science na teknolojia. Kuna simu, na ndani ya simu kumekuwa na mitandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi somo ambalo nimehubiri Jumapili, watu wa Marekani wameliona, watu wa Ujerumani wameliona, watu wa Nigeria wameona, watu wa Afrika Kusini wameona. Yaani mahubiri yale unaona mtu anakufuatilia kipengele cha kwanza, anaingia kipengele cha pili, anaingia kipengele cha tatu, anaingia kipengele cha nne. Hao wote wanafuatilia ujumbe, lakini kupitia mtandao wa simu. Umeelewa? Kuna faida, hakuna faida? Itumie simu vizuri, usitumie vibaya. Haleluya. Maana uwezekano wa kutumia vibaya upo, na uwezekano wa kuitumia vizuri simu, iPad, laptop, inawezekana kuitumia vizuri kwa Injili. Tathmini yangu ambayo mimi nimefanya, nimehubiri hapa Zanzibar kwenye redio. Nakumbuka kipindi kile nahubiri sana kwenye redio, lakini sijapata mavuno zaidi na watu wanaoniambia nimekuelewa kama kwenye mtandao. Kwa sababu wengi na katika vitu ambavyo vinavyotumika kikubwa cha kwanza ni Facebook. Yaani hiyo hata we ukishanunua tu simu hapo utasema ndandolia Facebook. Lazima uingie humo. Ukiingia humo tumo. Ukienda kwenye Instagram tumo. Ukienda kwenye Telegram tumo. Ukienda kwenye YouTube tumo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukienda kwenye Imo, imo. Unaona hawa shamba hawajajua imo imo. Andika kwenye simu yako imo, utaona kuna kitu kinakuja pale. Ni kama WhatsApp. Hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Ninawafundisha habari ya hiyo. Mnachukua mahubiri kwenye video, wekeni kwenye simu mwahubirie watu wengine. Kuna wengine hata mpaka wengine ni washirika hapa. Akiangalia kidogo tu pap, hata haangalii tena. Hasikilizi tena. Ameshaacha. Mimi nawaona tu. Nawaona. Haangalii.
Unaweka kitu kizuri kwenye group la kanisa lao, wanaondoka. Ukijaribu labda ameondoka kwa bahati mbaya, hebu ngoja nimrudishe kwenye WhatsApp. Na wewe huwa unatuma hata viandiko. Wenzangu wana masimu lakini wataulizwa siku za mbele. Wanachomoka, unataka left. Left tu. Left. Lakini wengine wenye akili wanakaa. Wanasikiliza kinachoendelea. Hapa ni nini inaendelea? Hapa na mimi niseme nini? Usikae tu na mimi niseme nini? Bwana Yesu asifiwe. Group letu la AGT na wachungaji wengi Tanzania wanaangalia, mpaka mshauri mkuu wa kanisa la AGT yumo humo. Ndio maana sio la hovyo hovyo. Na unaweza ukakaa kutwa nzima hakuna kitu kinachokuwepo pale, lakini kuna siku utakuta message inarushwa ta ta ta. Kuna wakati mwingine mafundisho yanaenda, alafu mafundisho yakiwa yanaenda hivi, akiona kwamba hapa watu wamekosea na huku anakwenda kwenye upotevu, anarekebisha. Na angalia hivi, naona kwamba mzee Livingstone hapa ametamka neno hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawaondoki, wameshaona nembo ya AGT, wanasema ndio sisi tumo humo. Anaangalia Zanzibar wanaiona hivi,